Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena katika kipindi hichi cha Street Daawa, ambapo leo tumeweza kushuhudia mazishi ya almarhum Chief Kadhi AbdulHalim Hussein. Basi imekuwa ni majonzi si Mombasa peke yake bali ni Kenya nzima, ambapo tumeweza kuwashuhudia viongozi mbalimbali katika nchi yetu hii ya Kenya wakiweza kufika katika mazishi kama hii. Basi ni majonzi kwa wengi. Basi tunatuma tu rambirambi zetu kwa wale familia ya almarhum AbdulHalim Hussein, na basi pia wale viongozi waliweza kutuma rambirambi zao kwa wale walioweza kufika, na basi pia wale ambao hawakuweza kufika, basi tumeweza kushuhudia rambirambi zao. Ukiangalia pia kama vile mtukufu Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ameweza pia kutuma rambirambi zake. Basi si peke yake, basi ni viongozi wengi waliweza kutuma rambirambi zao, kama vile Martha Koome, pia Chief Justice aliweza kutuma rambirambi zake. Basi leo tuko ndani ya maziara ya Seif Halwa, ambapo leo tumeweza kushuhudia mazishi na kuweza kushuhudia kwa jinsi alivyozikwa yule almarhum Chief Kadhi AbdulHalim Hussein. Basi katika kipindi hiki utaweza kupata maoni ya wale wote walioweza kuandamana naye kuanzia mwanzo wa uongozi wake mpaka sasa alipofika. Basi utaweza kushuhudia yale yote kuhusiana na AbdulHalim ameweza kuyatenda na yale maoni ya pia ya wale viongozi mbalimbali. Basi nakukumbusha mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho, na pia usikose kulike na kusubscribe katika mitandao yetu ya YouTube na Facebook ili uweze kupata notification ya vipindi vyetu vyote. Basi nitakuwa mwendeshaji wako wa kipindi Yusuf Muhammad, andana mami. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Mombasa.
Shakaribia, ahsanta.
Naam. Siku kama leo tumeweza kufiliwa na Chief Kadhi Sheikh AbdulHalim Hussein. Siku kama leo basi unajisikiaje ustadh?
Alhamdulillah, thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Mwanzo alicholeta Mwenyezi Mungu twaridhia, tusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mipango yake na kwa hikma yake amejalia kwamba kila mtu ana siku zake hapa, na siku zako zikiisha basi utatoka. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Na leo Chief Kadhi ametuacha, lakini ametuacha katika hali ya huzuni, kwa sababu alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa, wa kuleta watu pamoja kwa tabia zake njema na muamala mzuri. Leo angalia namna watu walivyokusanyika, watu kutoka tabaka tofauti, kabila tofauti, rangi tofauti, lugha tofauti, watu wote wamekuja kumzika yeye na kumsindikiza. Na hii mtu hawezi kununua kwa pesa, hizi ni nyoyo Mwenyezi Mungu amezileta pamoja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, kwa hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu wakafanya amali njema, basi Mwenyezi Mungu atajalia kwamba mapenzi watu watawapenda na mapenzi yao yatatiwa katika nyoyo za watu. Na huu ni mtu ambaye tuna imani kwamba alikuwa mtu wa khairi, nahsabu kadhalik wallahu hasibu wala nuzaki ala Allahi ahad. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apatie subra familia yake, na pia sisi Allah tupe subra.
Amin.
Tumefiliwa, sina mtu wa kawaida, ni kiongozi ambaye alikuwa ni mwenye kuleta watu kwa pamoja, mwenye hikma, alikuwa na tabia njema. Na la mwisho pia namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amsamehe madhambi zake, na tujalie sote watu wa peponi inshallah.
Amin.
Baraka.
Labda unamkumbuka kwa jambo gani moja ambalo unamkumbuka almarhum?
Mimi mara ya kwanza kutamaliana na Sheikh vizuri ni pindi tulipomwalika msikiti wa Jamia alipochaguliwa kama Chief Kadhi.
Naam.
Na katika mambo ambayo nakumbuka ni kwamba alikuwa ni mtu mnyenyekevu kiasi cha kuwa alikuwa yuona kwamba namna alivyokaribishwa hastahiki kukaribishwa.
Naam.
Na hii yaonesha tawadhu, man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu, na kila akipewa akitangulizwa sema mimi sistahiki daraja hii, tofauti na baadhi ya watu labda huenda wakataka kutangulizwa mbele ya watu wengine. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa akhlaq yake na kwa khairi aliyofanya.
Shukran. Poleni sana.
Wa akhiru da'wana. Shukran.
Marehemu alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtulivu. Ishu tatu ambazo kwamba nakumbuka nikiwa naye, ya kwanza ni tulikuwa katika hali ya functions kadhaa, na katika wakati mmoja alijistahimilisha sana mwili kwa sababu alikuwa na maumivu, na mwisho akaniambia kwa ikiwa sitoweza kumaliza basi msilisimamishe lile jambo.
Issue ya pili, nakumbuka hivi akiniambia kwa tatizo moja ambalo kwamba lilioko na ni wasia kwa kila mmoja ya kwa madam tuna kadhi's courts, masala yetu tuyamalize katika ofisi ya kadhi. Nimeona hatukuweza kuzungumza kuhusiana na Supreme Court judgment, but I think the Supreme Court was extremely wrong. Wanaweza ku na nina imani ingelikuwa kwenye view zake, lakini Supreme Court was extremely wrong. They can be able to judge on a technicality ya kuwa pengine ile kesi haikusikizwa, mtu hakupatiwa nafasi, ama kulikuwa kuna ushahidi fulani, lakini huwezi kusema ya kwa especially in a country like Kenya where the Bill of Rights give everyone an opportunity for freedom of worship, and inheritance is part of worship as well. So that is the second issue, that issue zetu tukaeni tu katika hali ya kuwa tuko na kadhi, let us empower the office of the kadhi. And the third one, I'd like to leave it and take it to myself. The way he gave me advice and he went to the grave, I'll take that advice as well and keep it to myself. It was personal issue. Mambo matatu ambayo kwamba namkumbuka nayo.
Ni mambo gani unaweza kumkumbuka nao almarhum?
Ndio alikuwa nimesema sasa hivi, la kwanza alikuwa ni mtu mvumilivu, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana hali ya kwa hakujieka ya kwa yeye ni mtu ana cheo kikubwa wala nini. Na nakumbuka hata wakati mmoja tulikuwa tuko kwenye hafla, akanivuta kando akaniambia kwa ikiwa sitoweza kumaliza hii hafla basi na pia nahusia ya kuendeleeni nayo, hata kama maanake hali yangu ya afya si nzuri. Na ya pili ni kauli yake ya kuwa kuna umuhimu, I think, kwa kila ambaye kwamba haswa hapa Kenya sote ni Waislamu, mambo ambayo kwamba ni civil matters, let us limit it katika Kadhi's courts. Na la tatu ni wasia alinipa mimi mwenyewe kibinafsi, na kama vile alivyoenda mbele ya haki, kwa kuwa amenipatia wasia ule mimi mwenyewe kwenye masikio yangu, ni wasia nitakaa nao mimi mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Njoo, kuna kitu gavana ameniambia. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tumepata msiba wa kufiliwa na Chief Kadhi. Je, wewe unajisikiaje siku kama leo?
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina ni Dr. Mbwarali Kame, waziri wa Education Mombasa County. Ni hali ambayo kwamba imewahuzunisha wananchi wote walioko Kenya na kwa jumla naweza nikasema Afrika nzima na East Africa bidhabti. Sisi tusema kama Mombasa County tumehuzunishwa sana na msiba wa mwenzetu ambao kwamba alikuwa anafanya kazi karibu sana na ofisi ya His Excellency Governor na ofisi yangu mimi hasa ya Department ya Education. Nimemjua Alakh Abdul Halim kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kuapishwa kuwa Chief Kadhi mkuu wa Kenya, nimekuwa na yeye kwa karibu sana, tukishauriana na yeye mambo mengi sana. Mwisho ilikuwa tukionana kila wakati wa hafla, tukipeana nasaha hapa na pale na kutuedhea kwamba ni majukumu mazito ambayo kwamba sisi tumeyatukua kama County Government of Mombasa. Sisi tutamkumbuka kwa ukarimu wake aliokuwa nao, tawadhu zake. Hafla zote ilikuwa mara nyingi nikimuona ako mstari wa mbele kuhudhuria bila kubegua, hii ni madarasa ndogo wala hii ni madarasa kubwa, wala hii ni nikaha ya mtu mdogo wala hii ni nikaha ya mtu mkubwa. Mwenyezi Mungu aijalie yote ambayo kwamba ameyafanya katika mizani hasanati zake. Lakini leo tumeyaona mazishi aliyofanyiwa mwenzetu Chief Kadhi. Sidhani kwamba kumefanywa mazishi kama haya ndani ya Mombasa County. Ni jambo la kutia moyo, na sisi twaomba Mwenyezi Mungu tuwe mfano wake, na tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yote aliyofanya katika mizani hasana. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayekuja badali yake kushikilia mansib kama hii ajue ameshikilia mansib kubwa, na tunataka awe kama Chief Kadhi wetu ambaye kwamba ameondoka, awe au awe zaidi yake. Hiyo ndio dua zetu tunazoomba. Kila mmoja anaanza kufikiria ni nani atakayekuja baada yake, nani atakayechukua mansib kama hii ambayo kwamba mara nyingi inakuwa ni mansib kubwa ya kuunite watu katika nchi yetu hii ya Kenya. Sisi tutamwombea maghfira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahali pema, amchanganye na wema.
Shukran.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Leo tumepatwa na msiba wa kufiliwa na naam.
Mkubwa tu.
Leo siku kama leo unaweza kujisikiaje ustadh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi nilipata mshtuko na shauku wakati nilipofungua simu Kuona kwamba Chief Kadhi ametuacha, lakini muumini sote kama tulivyofundishwa, tukipata msiba huo moja kwa moja huwa tumfikiria Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam. Wa inna ilaihi.
Lakini ni pengo kubwa ambayo tumeipata katika, siseme jamii ya Kiislamu, jamii ya binadamu wote ambao waishi katika nchi kama hii.
Naam.
Mungu amrahamu na amweke pema palipo na wema peponi.
Amin. Ustadh, je, wajua jambo moja ambalo waweza mkumbuka nalo almarhum?
Sheikh Abdul Halim, mambo mengi si moja, mengi tu, mengi tu.
Naam.
Sheikh Abdul Halim ni yule ambaye hata ukateta na yeye basi utabaki wewe kuwa mtesi, lakini yeye hawezi kuwa mtesi wako. Mungu amrahamu.
Amin. Shukran ustadh.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tumeweza kupatwa na msiba wa kufiliwa na Chief Kadhi wa Kenya AbdulHalim Hussein. Je, siku kama leo mnajisikiaje ustadh?
Wallahi siku leo ni siku mzito sana kwetu sisi, siku ya huzuni kubwa katika jopo letu la makadhi.
Naam.
Katika makadhi wote waliobaki mimi ndio mzee zaidi. Yeye alinikuta, lakini mashallah tumefanya naye kazi kwa uzuri na sifa zote ni zile mlizozisikia.
Naam.
Alikuwa ni mtu mtulivu, mtu mpole, mtu mchapakazi vile vile. Tumejifunza pia kwake mingi.
Naam.
Kwa hakika tumepoteza mtu muhimu sana katika hali, lakini hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, na sisi tuliobaki Mungu atupatie husnul khatima inshallah.
Amin ya Rabb. Na labda unamkumbuka kwa jambo gani moja hata kama unamkumbuka almarhum?
Wallahi mambo ni mengi, lakini zaidi hukumu zake ambazo alikuwa akizitoa kiustadi kabisa, na ndio ambayo jambo muhimu sana kwetu sisi.
Naam. Shukran.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Siku kama leo tumeweza kufiliwa na Chief Kadhi AbdulHalim Hussein. Siku kama leo unajisikiaje?
Wallahi ni siku ambayo kwamba ni huzuni kubwa na ni nzito kubwa kwa Waislamu wote na Kenya nzima, kwa sababu ndio kiongozi wetu, lakini tumempoteza. Kama walivyosema ni kwamba ni qadar.
Naam.
So alhamdulillah, ni mtu ambaye kwamba ni mzuri. Mimi sikumjua sasa kwamba ni Chief Kadhi. Mimi tumejuana na yeye tangu ni kadhi akiwa yuko Kwale mpaka akaja Mombasa, akaondoka hapa kwa Isiolo akaja Nairobi.
Tayeb.
Tulikuwa tuna alaka mzuri mimi na yeye alhamdulillah, na mpaka tukija mpaka na ofisini kwake huombea huyu akija msimzuie, ile tabia yake ambayo kwamba ni nzuri.
Tayeb. Tayeb.
Inshallah ni huzuni kubwa, lakini kubwa singawa tu Mwenyezi Mungu seme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam. Rajiun.
Mwenyezi Mungu amsamehe, na ni ishara kuonesha vile kwamba watu wamekuja kwa ni wengi, basi ni ishara kwamba ni mtu wa peponi.
Naam.
Mwenyezi Mungu amsamehe na sisi atupe husnul khatima inshallah.
Poleni.
Na shapoa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tumeweza kufiliwa na almarhum Sheikh Chief Kadhi AbdulHalim Hussein.
Ndio.
Siku kama leo unajisikiaje ustadh?
Alhamdulillah walbaqa lillah wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ni msiba mzito, licha kuwa ni chief kadhi, lakini pia kuwa ni alim na zaidi pia akhlaki zake na muamala wake, kama wanavyosema khalaqa Allahu nnasa mimma in wa tin ba'dhuhum ghalaba ma'uhu tinahu fasara nahara wa ba'dhuhum ghalaba tinuhu ma'a fasara hajara, kwamba Allah amemuumba mwanadamu au watu kutokana na maji na udongo,
Tayeb. Naam.
lakini Allah tabaraka wa taala kajalia kuna wengine yale maji yamezidi udongo, wakawa ni mto wa maji, kila mmoja anafaidika nao, na wengine udongo umekuwa zaidi kuliko maji, wakawa ni jiwe, kila anakungua anaumia.
Naam.
Lakini ndugu yetu tunatarajia kwamba alikuwa ni mto, kila mmoja akichota maji na akifaidika nayo. Hili latosha kuwa ni mfano mazishi yetu ya leo, kila anayemzungumzia al-akhi wamzungumza vizuri na kumtaja vizuri, kwa sababu vile alivyokuwa kwa tabia zake.
Naam. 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 Naam.
Hili ni kubwa zaidi kuliko hata ile elimu yake, kuliko hata kile cheo chake, lakini ule muamala wake na akhlaq zake yatosha kutupa somo tulio hai, na hasa wale walio na nafasi popote walipo waige mfano mwema.
Naam. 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 Naam.
Twamuomba Allah tabaraka wa taala amsamehe dhambi zake, amjalie katika minal daraja yake minal mahdiyina.
Amin. Amin. Amin.
Allah tabaraka wa taala nasaluhu Allahumma ajzihi anna wa anil islami khaira aljaza.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ustadh, labda unamkumbuka kwa jambo moja ambalo unamkumbuka almarhum.
Na moja ni kwamba tawadhu alokuwa nayo, hata anapotaka kutoa decision au kutoa uamuzi, huwa kwanza anaieleza, analeta maelezo ya kuonyesha kwa nini mimi nimetoa uamuzi huu, ambao angeweza tu kusema hapa tumeamua hili, lakini aeleza kuna kauli hii, kuna kauli hii, na kupitia hivi sisi tumeona tupite kauli hii na ushauri wa makadhi wenzangu.
Naam.
Ni kuonyesha tawadhu nzuri alokuwa nayo, na kama tunavyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayekuwa na tawadhu Allah atamnyanyua. Tumuomba Allah amnyanyue daraja yake, amin.
Amin, amin. Shukran ustadh.
Shukran, barakallahu fikum sote ya Rabbi.
Poleni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda ustadh unaitwa nani na unatokea wapi?
Majina ni Daktari Sheikh Wakili Hassan Kenyo Mari, mwenyekiti wa wataalamu wa Kiislamu Afrika ama Muslim Professionals League Africa kutoka Nairobi ndio headquarter, lakini tuko Kenya mzima na Afrika mzima.
Naam. Leo ukiangalia tumeweza kufiliwa ndani ya Mombasa na almarhum Chief Kadhi AbdulHalim Hussein. Je, siku kama leo unajisikiaje?
Kwa hakika ni siku ya majonzi sana, kwa sababu kama unavyoona leo nilikuwa nina safari ya kuelekea Ulaya na ikawa itakuwa ni asubuhi, lakini wakati nataka kutoka kuelekea airport, nikaona napata ujumbe kwa kuwa Chief Kadhi amefariki, na nikaambia ndugu zangu ambao kama wananingojea kule, kwa kuwa hili tuweza kuliakhirisha kwa siku moja ama mbili, lakini kuweza kuzika mtu mkubwa kama huyu haiwezekani kuruka.
Naam.
Ndio maana nikabadilisha ndege kuja hapa Mombasa, hivyo niona naelekea airport tena kurudi Nairobi ili nianze kujitayarisha kuelekea safari yangu ya kesho. Ni msiba mkubwa sana, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa na mutawadhi mkubwa, na ni msiba ambao kwamba kwa hakika ni mkubwa, lakini twasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Naam.
Labda kwa jambo moja ambalo unaweza kumkumbuka nalo almarhum.
Namkumbuka kwa mengi sana kwa sababu katika walimu wa sheria ya Kiislamu nchini Kenya, mimi ni mmoja kati ya wanaoongoza. Nasomesha katika chuo kikuu cha Nairobi, chuo cha Mlima Kenya na vyuo vingine. Ilikuwa tuwashirikiana sana katika mambo ya masomo. Hata niliandika kitabu chaitwa Islamic Law in Kenya. Ndio kitabu cha kwanza kuandikwa ni Mwafrika nchini Kenya mambo ya law. Yeye ndiye aliandika ile forward ya hicho kitabu. Kwa hivyo mambo namkumbuka kwa kuweza kupenda elimu, na pia tumeshirikiana sana. Mimi ni board member wa Young Muslim Association, alikuwa akija sana kuzungumza na wanafunzi wetu na staff wetu.
Naam.
Naam.
Poleni sana.
Tumepoa sana.
Shukran.
Shukran jazila.
Mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, tumeweza kushuhudia yale maono ya viongozi mbalimbali kuhusiana na uongozi wa almarhum AbdulHalim Hussein, Chief Kadhi wa Kenya. Basi wengi wameweza kuhuzunika na wameweza kutoa rambirambi zao kwa familia ya AbdulHalim Hussein. Yetu sisi ni kuweza kumwombea AbdulHalim Hussein, Allah mrahamu, Allah msamehe madhambi yake, amweke wema pamoja na wema insha Allahu taala. Basi mtazamaji, usikose ku like na kusubscribe katika mitandao yetu ya YouTube na Facebook. Tukutane wakati mwingine. Nimekuwa mwendeshaji wako wa kipindi Yusuf Muhammad, insha Allahu taala.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.